Amkeni, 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 amkeni bana, mko wapi? Mmeona ule utamu? Utamu wa nani? Utamu wa RosaRee na Timmy. Imekuwaje kuwaje? Timmy kayashika mabele, kaziba vidoti, yaani kifua cha RosaRee, zile chuchu zimezibwa na mikono ya mzee baba, alafu wako ndani ya bathtub kama mbeseni mkubwa hivi wa kuogea, kumaanisha mwili mzima wako utupu, na hiyo ni ndani ya music video. Wakiwa live live bila chenga, huwa inakuwaje kuwaje? Sio wapenzi hawa? Hawa ni wapenzi. Kwa mujibu wa gazeti la Makorokocho, inasemekana kwamba walipomaliza hapo kushuti video wakaenda kwichi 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 kwichi. Hello?
Yes.
Hello Rosa.
Yeah.
Mambo vipi RosaRee?
Safi.
Bana, your brother from another mother hapa anaitwa Sudy Brown.
Oh, niambie.
Poa. Uko wapi?
Kwa nini?
Ah, nataka kujua tu uko Dar, uko Nairobi?
Space.
Eh?
Niko space.
Uko space.
Mm.
Wow, space uko na Timmy. Da, mnafaulu tu.
Sudi nataka nini ndugu yangu?
Mimi bana nimekupigia.
Mm.
Wambea huko amenituma nikupigie.
Mhm.
Wanahoji.
Mm.
Wanasema kwamba sasa hivi penzi, wanasema ama kweli penzi ni kikohozi, kulificha huliwezi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Wewe na Timmy saizi mmekolea kimahaba kiasi cha kwamba mahaba yenu sasa yamehamia mpaka kama mnataka kufanya kwichikwichi live hivi, ndo bado hiyo tu.
Mm. Sasa nini?
Ah, sasa hii hapa chupa hili hapa hili ambalo mmeliachia hili mambo ya kawaida haya.
Lazima ufanye vitu vya level, lakini mimi na Timmy ni wasanii, ni msanii mwenzangu, ni mshikaji wangu, tunafanya kazi au mambo mengine mlaumu director.
Director ndo alitaka mfanye hivi.
Director ndo anaandika script, lakini
Vitaminu.
kwamba
Nasema vitaminu.
vitamini U.
Ah, ni vitamini U.
Mm.
Vitamini U ndo maana yake nini?
Na wewe tuna na translation yako, weka ujipike, unaweza ukawa na translation yako mwenyewe ukaipata.
Okay.
Mm.
Hivi naona pale ameziba vidoti tu vya nani? Mabele.
Manini ndo manini ya
Mabele. Mabele si kifuani hapa kwa mwanamke, hii inaoning'inia hii.
vina maneno.
Najaribu kupunguza nani ukali wa maneno.
Sawa basi ndugu yangu.
Naona ameziba vidoti na mikono yake. Hivi inakuwaje yani, yani ilikuwaje ukaruhusu mwanaume ashike namna hiyo manake du?
Sawa sawa. Kwenye sanaa unatakiwa uwe jasiri pia. Huwezi ukafanya vitu vikubwa kama wewe sio jasiri pia. Lazima uwe limitless, lazima pia uwe brave na uwe na courage. Ukiangalia wenzetu kina Cardi B, kina J-Lo, kina watu kina Angelina Jolie, wanafanya mambo ya hatari. Na mwisho wa siku wao ndo wanaishia kupata hizo ma Golden Globe, ma Grammy. So sisi wenyewe tukijiwekea ma limit kwenye mambo yetu tunakuwa tunakuwa vipi yani? Tunakuwa tunabaki huko huko nyuma.
Ah, na wewe unataka tuzo hivyo?
Kwa hiyo tufanye vitu ambavyo ni out of the ordinary. Sio kila siku tunafanya vitu same.
Kwa hapo unataka tuzo.
Wewe hutaki tuzo. Wewe kazi yako unafanya tu, yani unafanya fanya.
Ah, Wambea hawanaga tuzo.
Hutaki huko, yani hutaki kufanya vitu vikubwa zaidi. Unataka kukaa hapo mpaka yani milele.
Wambea hawana tuzo.
Kila mtu anataka maendeleo ndugu yangu.
Ndio maana asubuhi kila siku tunaamka, tuna hustle, tunafanya vitu vipya, tunawatisha ili tupate maendeleo zaidi ya jana. Hata jana ningekuwa nimepata Grammy, leo pia ningefanya kitu kingine cha kutisha kipya cha ajabu zaidi ya jana. Kwa hiyo mimi I don't like to have limits.
Kwa hiyo sasa hapo maana yake ni kwamba unaweza ukaangalia hii video ukiwa na baba yako hivi.
Wewe Sudi, umeshanielewa, naomba nikukatie simu sasa.
Hivi Dingi anasemaje? Ameangalia hii video?
Maana tumekuwa kama sasa hatuna mada, tushaongea mada zote. Kwaheri.
Hivi wazazi hivi, anko nani, kaka akiangalia. Halo? RosaRee? RosaRee? Hujaitwa BASATA? Halo? Halo? BASATA? BASATA? Halo?
Tunaliamsha dude. Shilawadu shilawadu, na waona na waona, mnakula tu ubuyu.
Mambo vipi? Naitwa RosaRee, ni msanii wa Tanzania. Kwanza kabisa ningependa kuomba radhi kwa video ambayo imekuwa ikisambaa mtandaoni. Nafurahi kwamba nimepata wito kutoka kwa bodi ya filamu Tanzania na wameweza kunielimisha mambo mengi ambayo nilikuwa siyafahamu kuhusiana na sanaa ya Tanzania pamoja na bodi yao pia. Nimefahamu kwamba kama msanii natakiwa nipeleke script yangu ya video kwenye bodi ya filamu Tanzania kabla sijaachia video. Na pale nitaweza kupata kibali baada ya wao kukagua vizuri na kupitisha ile script ya ile video. Nikipata kibali na uwezo wa kuachia, na nimefurahi sana kugundua kwamba bodi ya filamu Tanzania ni marafiki zetu, ni ndugu zetu na ni watu ambao tunafanya wote kazi kuweza kuendeleza sanaa ya Tanzania. So kuanzia sasa tutakuwa tunafanya kazi pamoja ili kuweza kuendesha ile gurudumu la sanaa Tanzania kuweza kulifikisha mbali zaidi. Tena ningependa kutoa radhi kwa wale, kuomba radhi kwa wale ambao wamekwazwa na video ambayo imekuwa ikisambaa, na naahidi kwamba kazi zangu zitakuwa up to standards na bodi ya filamu itahakikisha hilo. Peace.
Tunaliamsha dude. Shilawadu shilawadu, na waona na waona, mnakula tu ubuyu.
Sudi, mimi kipindi cha taxi nilikutana na maisha ya halisi kabisa ya ukweli. Kulikuwa na mshikaji wetu mmoja kwa dereva taxi bana. Alikuwa kila abiria akimpaki anamtongoza. Kuna wengine wake za watu.
Mhm.
Umeelewa vizuri?
Mhm.
Kwa mwisho wa siku akawa anapiga wake za watu. Mwenye mke wake apata taarifa. Akafuata bana, achana mke wangu. Hana. Jamaa, jielewa.
Mm.
Bana, achana mke wangu. Jamaa akasafiri bwana, akaenda Pemba bwana.
Du.
Jamaa akaenda kumzindika mke wake kishirikina. Yule jamaa siku anaenda kufanya naye mapenzi yule mwanamke.
Mm.
Anamaliza tu ule uume wake ulisimama, haujalala mpaka mishipa ikawa nauma, analia. Sasa kwa sababu mimi mwanangu nikapiga simu wa Daudi Michael kabla ya Duma. Daudi Michael bwana mwanenu la ajabu hapa hali mbaya.
Mm.
Nikaenda mchizi kafunikwa shuka, unajua ile shuka fulani. Sasa jamaa kumbe naye akakuwa yani hivi walishacho, yani yeye jamaa alivyomloga kwa mke wake akichomoka vizuri achomoka, lakini wewe uume wako unasimama hivyo hivyo mpaka mishipa inauma.
Ilichomoka lakini. Ilichomoka. Ah.
Yani wewe unataka ulale, si shughuli yako maliza.
Eh.
Ngoma inaendelea vile vile. Sudi jamaa alikuwa analia. Kwa hiyo itabidi mashikaji pia tuchange hela, toke mafuta. Yeye mwenyewe anasema alikuwa na mganga wake sijui. Nikamwambia jamani, gari hiyo hapo mpelekeni. Sababu msala.
Eh.
Sawa, tukachukua gari yake na nikakabidhi ile gari ya shikaji, jamaa analia tu. Akapelekwa kwa mganga wake Bagamoyo huko.
Mhm.
Jamaa akatibiwa. Kwa ile story nikaichukua nikaleta kwa nini? Kwenye movie yangu.
Do. Ndo hiyo sasa.
No Way Out. No, ndio ikawa No Way Out. Lakini sifanye ile uume usimame sana. Ni mshikaji tu.
Eh. Tu sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kuna mkaba hapa. Nimwambia sasa bwana, mimi naondoka zangu nyumba yangu hapa, mke wangu atakuwa mfundishe gari, mimi nasafiri nifanye biashara.
Eh.
Usifanye chochote kuhusu mke wangu, itakukosa.
Jamaa hana shida, sio vya boy hivi, lipaka poda.
Eh.
Nimeondoka, kamwekea demu wangu vinywaji, mara kamwekea vidude vyao vya mjini, na kalewa kaloka naye. Kuruka naye, akachukua briefcase na hela atakimbia, mimi kesho yake narudi. Kwa sababu ukifanya chochote kwa mke wangu, zindiko ambayo nimeweka, mimi taarifa nazipata.
Unaambiwaje?
Sasa ndio mambo ya kishirikina hayo.
Eh.
Vipo vitu Sudi, uchawi upo mzee. Kwa mwisho wa siku kurudi na narudi pale mke wangu amesema cheni hamna shida. Jamaa kaiba gari, kaiba kila kitu.
Mhm.
Shughuli kaendelea huko. Mimi nika masharti ambayo nilipewa na mganga nikafanya, shughuli ikamkuta huko alipo.
Vua miwani, nataka ucheke, nataka ulie, nataka usikitike.
Nitafanya kitu kimoja. Si vyote hivyo. Sudi kama unanilipa bwana
Basi poa, tupe moja ya kulia. Chozi au ndo unabidi uje uminyiwe ndimu au vitunguu kwenye macho.
Unajua no, yani unajua mara nyingi msanii sawa anapoambiwa
Aliye.
unakuja kushuti sawa, una shuti sini gani, si ndio?
Mhm.
Hiyo sini ukishuti katikati utakafanya nini?
Ulie.
Ulie, si ndio? Lakini unavolia unamlilia nani? Kama ni mama, kama ni baba, kama ni mjomba, kama ni shangazi, kama ni baba. Lakini pia unatakiwa ipokee kama inavyostahili. Sudi, mke wangu nilikuwa nampenda sana, aliniumiza Sudi, mpaka nimekuletea habari hii hapa studio Makorokocho. Niliumia kwa kuwa nampenda mke wangu, lakini pia mke wangu
Kata nalia kweli.
sio kazi, tuko kazini Sudi atakulia, sio Sudi atakulia, katulia kasikiliza atakulia.
Analia kweli.